Yo, what up ladies and gentlemen, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana info tofauti tofauti ambazo zinatokea huku na kule, tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Bana, kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kwenda katika button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, subscribe pale. Bonyeza pap, ukishai tap ile moja kwa moja itakuwa imeandikwa pale subscribe, tayari ushakuwa mmoja wa watu ambao wamesubscribe. And then nenda pale mbele ka turn on notification kwenye ile alama ya kengele. Unasubiri nini? Kwa habari motomoto nzuri za kuburudisha, iwe michezo, entertainment, tunapeana pia ushauri hapa na pale hapa Fety Media, mikasa hapa na pale, mambo tofauti tofauti tunakuwa tunapeana juu ya maisha ambayo yanaendelea kwa sasa. Nikukumbushe tu kwamba leo kuna habari kubwa ambayo imetufanya sisi wana Fety Media tusikae nayo tu wenyewe tukaenjoy nayo au tukakaa nayo sisi personality. Tukasema ngoja tuwapelekee na wafuatiliaji wa Fety Media tuone na wao watalipokeleje hili. Juu ya yote ni swala zima la new ndinga ya bibie Wema Sepetu limeleta maneno mengi mengi sana sana sana, mengine ya kumkashifu, mengine ya kumpongeza kutokana na kile kitu ambacho amekionyesha kama mwanadada wa kwanza kabisa Tanzania kumiliki gari ambayo ni kali. Ukiiona tu unaona ukali wa ile gari. Na sitaki kuzungumza mengi sana, wacha tukazungumze na ndugu yangu hapa. As I told you, huwa nakuaga na huyu ndugu yangu ambaye hatuachani. Kiufupi tuko pamoja kwa ajili ya kutaka kuhabarisha kindani zaidi upate kuelewa kipi ambacho kinakuwa kinaendelea hapa na pale. Si mwingine huyo ni JR Junior Austin bana. Eh bana, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi, mishe vipi?
Kama kaa kwema.
Kwema kabisa.
Yeah.
Eh bana, unalionaje jiji la Dar es Salaam kwa sasa hivi? Mji unauonaje?
Ah, mji unazidi kupendeza kama unavyoona, mji unazidi kumeremeta. Ah, kikubwa tu ni kumwomba Mungu tu atupe maisha marefu kwa sababu tunakoenda ni kuzuri. Inshallah. Yeah.
Safari ya mwanadada Wema Sepetu ni safari ambayo imechukua miaka mingi sana. Despite ya umaarufu wake, kuna vitu vingi vigingi, mabonde, milima, amepanda na kushuka, maneno hapa na pale, mambo mengi sana kapitia. Kwa upande wako, ukipewa wasaha wa kumzungumzia Wema Sepetu, utamzungumzia kwa aina ipi?
Ah, kwanza nitamzungumzia kama mwanadada ambaye ni mpambanaji. Ujue Wema Sepetu ni mtu ambaye ametoka muda mrefu na amejaribu kuumudu ustaa wake mpaka saizi kama Alikiba tu vile. Ya, naweza nikamzungumzia kama mpambanaji, naweza nikamzungumzia kama jasiri ambaye ameweza kumudu kitu chake ambacho anacho na akasema hiki kitu kitanifikisha mbali na nisibase sana katika masuala ya kiki. Naweza nikasema ni mwanadada ambaye anaigiza vizuri na tunamkubali, na movie zake za zamani mpaka saizi watu tuna enjoy, tunaangalia, tuna fly. Yaani kitu alichokifanya zamani Wema na walichokifanya kizazi cha sasa havifanani kabisa. Yaani bado japokuwa amefanya zamani lakini bado ni mkali sana. Yeah.
Moja kwa moja umezungumzia swala la time ambayo ameitumia katika swala zima la Bongo Movie, na for ukimwangalia kwa age inaonekana ni mtu ambaye amekwenda kwenye miaka 30 na ngapi huko itakuwa ashafika. Picha linaanza hapa watu kuanza kumdiss Wema Sepetu. First of all, licha ya kumdiss kwamba ni mtu ambaye akitoka na mtu, mtu anawaka kweli kweli, nyota inakuwa nyota kweli kweli. Let's say Diamond kipindi hicho anatoka, mambo yalikuwa mengi sana. Yaani kipindi hicho no kiki. Yaani ukitaka kuwa unapata kiki, toka na msanii kama Wema Sepetu, nyota yako inang'aa. But tukaona ametoka na watu wengi wengi, mara kina Idrisa tumeona wakaachana hivi na vile. Kwa wengi wengi sana ambao tumebahatika kuwajua, wengi walipata maarufu kutokana na Wema Sepetu. Apart from that, age imekuwa ni swala ambalo linaongezeka kwa asilimia kubwa sana upande wa Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye age imekwenda, hana mtoto, na tunaona anatoka na watoto. Kwa hiyo bado watu wanakaa kumwataka Wema, kwa nini anatoka na Whozu? Wakati ukimwangalia ni Wema Sepetu ni bibi, wanakuambia eti na Whozu ni kijana wa juzi kati tu hapo. Kwa upande wako unadhani kwa mapenzi ya sasa na ya zamani yana tofauti gani?
Ujue sometimes unaweza kusema kwamba huyu age bado kwa sababu mmemjua saizi. Hamwezi jua umri wake. Umri bro, mtu mwingine anaweza kaficha tu umri wake lakini nyewe msijue, mkajua huyu mtoto tu, ushaona. Alafu kitu chingine ni kwamba siku hizi mapenzi so umri. Imradi tu watu mmependana, nyota zimeendana nini, mnaishi. Kikubwa tu ni mafanikio. Mungu ametuleta hapa tuje duniani kuzaliana na tupendane. Kwa hiyo simlaumu eti kusema anatoka na watoto. Mtoto ni kuanzia miaka 18 kushuka chini. Lakini kuanzia huko mbele ni mtu mzima. Yeah.
Sawa kabisa. Juu ya ndinga yake mpya tumeona ni mwanadada ambaye hakubahatika kupost katika akaunti yake ya Instagram.
Wadhani ni kwa nini aliamua kufanya hivyo, kutokuposti katika akaunti ya Instagram mpaka watu wenye peji zao za udaku ndo kuja kushow kwamba okay, Wema Sepetu bana kanunua gari na gari ni kali kweli kweli, maana kwa wamemsemaga kwamba anapanda vigari si vya kawaida si nani na nini, lakini nao tunaona yuko na gari kali.
Ndio maana nimekwambia, yani kwanza nampongeza sana kufika mpaka sasa hizi bila kutumia kiki. Unajua hapa mjini bila kiki watu hawaendi, na nachomshukuru ni kwamba yeye amebezi sana katika kazi, ndio maana Mungu anampa mafanikio, hajabezi katika masuala ya makiki. Ni mwanadada ambaye ametoka kitambo sana, ambao wameleta makiki hata hawana hata dalili za kutoka, walikuwa wanamtazama. Kwa hiyo naweza nikasema yule anafaa kuwa kioo cha jamii kwa sababu ni msanii na ana inspire madada wengi sana kujituma na kutobezi sana katika masuala ya kiki, si kuonyesha mapicha mabaya mabaya huko mtandaoni, mradi tu aongelewe, si mara mavurugu, mara midomo midomo, yeye anafanya action. Mimi namkubali sana Wema Sepetu. Anajituma tangia enzi za Kanumba mpaka saizi yupo na anazidi kwenda moto tu, na ana mashabiki wengi sana. Sidhani kama kuna mwanadada ambaye anamfikia kwa mashabiki kwa hapa Bongo, yani kwa watoto wa kike.
Nadhani kitu kipi ambacho kinamtofautisha Wema na wasanii wengine wa kizazi cha sasa na hata cha kitambo pia?
Kitu cha kwanza Wema hana ushamba, ana ushamba wa kideo. Naweza nikasema kujionyesha onyesha si nini, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Unaweza ukamsema lakini anakaa kimya. Tofauti na wengine wanakujibu face to face, yani unajua zile.
Ni watu ambao wanapenda beef.
Mara wanaingia Insta live si nini, yani unajua zile Wema unaweza ukamdisi lakini akakaushia tu. Na tunaweza kuona Wema, watu wengi sana kupitia Wema wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi siwezi, sio Wema, naweza nikasema yani kupitia Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu, ila Wema pia amechangia katika mafanikio yao, ushaona. Ya, kwa hiyo naweza nikasema ni mwanadada ambaye anajituma sana, namkubali.
Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba hiyo gari bwana kaongwa na danga lake moja tu hivi, hajanunua mwenyewe, kama unavyojua Bongo wakusage maneno. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na comment za mashabiki mbalimbali?
Maisha kutoka ni popote pale. Kwa hiyo unaweza kumsema kwamba ameongwa. Kuna watu wanaongwa tangia miaka hiyo, lakini hawana hata gari, hawana hata nyumba, hawana hata baskeli. Kwa hiyo ni akili tu ya mtu. Yeye kama akili zake zimemtuma hivyo, ni jambo zuri kwa sababu la maendeleo. Eti mtu amefanya maendeleo unaanza kumkanyagia. Hapo ingekuwa kwa mfano labda pale, kwa mfano labda amedondoka kimaisha, watu wangemsupport sana. Tumchangie, unajua zile kebei nyingi sana. Yaani ndio hivyo tupo sisi hivyo binadamu. Ila mtu akifanya maendeleo mtu anaanza kukunja. Hiyo inakuwa sio poa yani. Yeah.
Na nadhani kwa nini sisi binadamu au wabongo tumekuwa ni watu ambao kushangilia kweli matatizo ya watu, na that time tunakuwa tunapenda tunawasaidia katika matatizo, lakini tukiona mafanikio kidogo midomo inaanza kututoka.
Hatuna upendo, hatuna upendo na tumejisahau sana kwa sababu Mungu hatupo naye duniani hapa, yani hatumuoni hivi kwa macho, unajua ila Mungu yupo hapa hapa duniani. Ndio maana unakuta binadamu wengi sana tumejisahau, tunakuwa tunakunjana wakati Mungu ametutuma hapa tuje tupendane. Laiti kama Mungu angekuwa anatuona hivi, sisi tunamuona huyu hapa anatuona hivi hivi. Yaani tunaona kama sisi hivi tunavyoona watu, ingekuwa shida sana. Na sidhani kama kuna mtu ambaye angekuwa hajanyoka katika mstari sahihi. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Shukrani za pekee zikufikie kwa wewe mdau wetu ambaye hujajaribu wala kusubutu kutuacha Fety Media, tunakupenda sana. Cha msingi ni kuendelea kuwa na sisi, subscribe and then turn on notification. Fety Media, better for life. Ciao.